Ya mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu ametusaidia tena, tumemaliza usiku na tumeona tena asubuhi hii kwa utukufu wa jina lake. Ametukua Mungu mwamba wokovu wetu na kimbilio la watakatifu. Tunasema hivi, pasipo yeye Mungu hatungeweza hata kufika umbali huu, lakini ametusaidia na tumefika kwa utukufu wa jina lake. Siku zote nasema hivi, usichoke kusimama na kituo hiki mahali popote ulipo, maana unaposimama na kituo hiki unatusaidia kuwa hewani daima, na zaidi ya yote kupata nafasi ya upenyezo kufika FM. Tunatamani kufika FM, kupanua wigo yetu, na hii inawezekana tu kwa wale watu ambao wanaweza simama na kituo hiki kwa fedha na mali, na zaidi ya yote pia kwa maombi. Mungu akulinde msikilizaji wangu na pia mtazamaji wangu naye nitazama katika mitandao ya kijamii. Bwana akulinde na kutuza kabisa, akupe uwezo na nguvu za ajabu, ya kwamba tunapoendelea kukamilisha mwezi huu, Bwana akupe mwanga uliofunguka, milango iliyofunguliwa, baraka zikuandame, utukufu wa Mungu kae na wewe tunapovuka sehemu ya pili. Bwana akulinde kabisa. Nimeshukuru kwa wale ambao mnatuma, msichoke, simameni nasi na jina la Baba litainuliwa kabisa. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Ni kipindi kizuri sana, Kisima cha Matumaini. Yaani maji yaliyo ndani ya kisima hiki hayawezi kuisha, ni maji yanayekaa milele. Nasema Mungu akulinde unapoyatumia maji haya, utukufu uwe pamoja na wewe, kibali kikuandame. Asante. Saa 10 hadi saa 12 ndicho kipindi hiki kinakuwa hewani. Jina langu ni Mathew Ndeva. Nasema hivi, tulipokea neno lake Mungu, na kabla ya kulipokea neno, till namba yetu ni 4561468. 4561468 ndiyo till namba yetu. Simama nasi, tuma chochote ulicho nacho, kifika kwetu ni baraka sana, na Mungu atakubariki kwa moyo ulionao kwa ajili ya redio hii. Isaya, kitabu cha Isaya 61. Isaya 61. Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao, nao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Si Bwana alibariki neno lake. Si Bwana atende makubwa. Si Bwana akutende mema. Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenipaka mafuta, amenitia mafuta. Tangaza asubuhi njema kabisa, Bwana akutie mafuta, Bwana akuweke pake mafuta, ili lolote utakalofanya liwe limebarikiwa, liwe limeinuliwa, lolote utakaloliguza lipate kibali machoni pa Mungu. Zaidi ya yote, amenitia mafuta ili niwatangazie wanyenyekevu habari njema. Natamani Bwana akupe moyo wa unyenyekevu, Bwana akutunzie moyo wa unyenyekevu, ili utangaze habari njema ya ufalme wa Mungu popote ulipo. Pokeeni moyo wa unyenyekevu, e msikilizaji wangu. Pokea moyo wa unyenyekevu, unayenitazama popote ulipo, na Mungu akutende mema, akusaidie katika moyo wa unyenyekevu, ili lolote utakalolifanya kwa unyenyekevu likafaulu na kupata kibali machoni pa Mungu. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Kuna wengi wamevunjwa moyo katika jamii. Kuna wengi wamevunjwa moyo katika ndoa. Kuna wengi wamevunjwa moyo katika uhusiano wa kindoa ama wa urafiki. Lakini Mungu yupo, ni mwaminifu. Akugange moyo uliovunjika, ausaidie moyo uliovunjika, akupe uwezo wa kuganga moyo uliovunjika, ya kwamba upate kibali cha Mungu na moyo wako ukaweze kupona tena. Maana umevunjika moyo kiwango cha kukataa kusonga na hata kupona. Asubuhi hii leo nimekuja na habari njema. Pana Mungu anayeponya mioyo iliyovunjika. Pana Mungu anayeponya mioyo ambayo imeteleza. Asubuhi ya leo pokea moyo ambao Bwana ameuganga na kuuponya tena waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao. Bwana akupe uhuru wa mateka yako. Bwana akupe uhuru wa safari yako.
Bwana akupe uhuru wa maisha yako na kile unalolifanya likapata kibali machoni pake Mungu wa Israeli na kuwafungua waliofungwa katika vifungo. Kuna vifungo ulio ndani yake, natamani ufunguliwe toka ndani ya vifungo hivyo, vifungo vya magonjwa, Bwana akuponye. Una vifungo vya kutokupata watoto, Bwana afungue tumbo lako, pata watoto. Una vifungo na mikosi, haupati kazi, biashara inaanguka. Nasema asubuhi ya leo, Bwana akufungue katika vifungo ulio ndani na kibali cha Bwana kikutangulie. Na ndilo neno la matumaini asubuhi ya leo. Hii ni Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Simama nasi ili tusalie hewani daima na kununua transmitter nzuri ya kupeperusha matangazo kwa njia ya FM. 4561 468 ndiyo till namba yetu. Bwana kulinda, kubariki sana na kutunze na kuinua zaidi, ili tunapoendelea kukamilisha mwezi huu, Bwana wa amani na Mungu wenye nguvu asimame pamoja na wewe. Utukufu wake ukulinde na kibali chake kukulinde katika jina la Mungu wa Israeli. Tusiwe na baya lolote litakalokupata unaposafiri. Mungu atunze jamii yako, atunze ndoa yako. Asante na karibu. Jina langu ni Mathew Ndeva na kipindi ni Kisima cha Matumaini. Hata kama mti umekatwa kwa harufu ya maji utachipuka tena. Back to the root, turejee mpaka kwa mizizi, pana shina lake, na hapo ndipo tunasema shalom na uwe na siku ya baraka tena ya kuinuliwa. Asante na karibu.